Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Yaqulu Allahu ta'ala: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Amma ba'da, ndugu zangu Islam, shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zigaluke mnanga mwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Islam, na chikumbusane maidi matatu ambaye kuhusiana na makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ubarikiwe longozi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume cha miezi mituhu, kwa sababu ni mwezi ambao userezwe ndani mwake kitabu chetu ambao cha Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala chigamba: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao userezwe ndani mwake Qur'an, kitabu chetu ambao cha Qur'an. Kumbwani ukasa kufadhilisha mwezi huo kinyume ambao cha miezi mituu, hali ya kuwa ni mwezi ambao userezwe kitabu ambao cha Qur'an, kitabu ambacho chitakatifu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhurisha, akuwabadbadisha ulufun minan nas, wantu maalfu na maalfu wa kubadbadishwa kutokana na mbwani na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila chiro. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam achigamba: walillahi alutaqa'u minan nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala awabadbadisha maalfu na maalfu ya wantu kutokana na mbwani na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika kulla laila, na habari hiyo yalagala kwa kila chiro cha Ramadhani wantu wasamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achigaluse miongoni mwa wantu hao ambao wakusamehewa mbwani madhambi yao katika mwezi huo ambao wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungula mabandi yake ambao ya janna. Ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akuvugala mabandi yake ambao ya moto. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwahabisi, akuwafunga mashaitani yose. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam agamba: tuftahu fihi abwabul jinan, mabandi ambao ya janna yavugulwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watuftahu watughlaqu fihi abwabu niran, na mabandi ambao ya moto yatenambwani yavugalwa ama yafungwa. Wasufidat shayatin, na mashaitani yatenamwani yafungigwa yose na masilsila, sababu ya kwamba khairi ya yafungulwa kutokana wantu wadahe kuijamanya khairi hiyo kwa rahisi, na moto wagauka wafungwa ili idahe kugauka vigumu katika kuingira katika mabandi hayo ambayo moto. Mashaitani aja ambao na wakawalazimisha na wakawahugamia wantu na wakawasindikira katika kujamanya shari. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafunga ili waumini idahe kugauka ni rahisi kwao katika kutenambwani katika kujamanya kheri. Iyo nao ni ushahidi ya kwamba chaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ina mashaitani yafungwa sinya ambao katika mabandi ya misigiti ama katika majengo ambayo ya misigiti, na uone kwamba katika majengo ambayo ya misigiti ya tenambani ya mema wantu kutokana na mbwani mashaitani aja ambao na akareba wantu katika kujamanya kheri hizo yagauka mbwani yafungigwa, basi wantu kheri yawagaukira mbwani ni rahisi kwao. Huo niyo mwezi ambao wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi ambao chikungigwa chidahe kugaluka nao, ndugu zangu Waislamu, kwanza ni kumlombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achigaluse katika miongoni mwa watu ambao wakungaweza wahudhurie mwezi huo.
Wantu wao ambao wakunga wezi wabuzwe katika kufunga katika mwezi huu, kwa sababu hachimanyize mali. Ndugu zangu Waislamu, na we ina na chitenemba na chibule masahaba na salafu salih katika viongozi ambao wema, na wakalombeza miezi mtandatu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabuze katika mwezi ambao wa Ramadhani. Miezi mishano ambao isigale katika Ramadhani kabla hinatikubula, walombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atendembani awatogoere Ramadhani yao. Ndugu zangu Waislamu, ni dua ambao chikungwa chilombeze Mwenyezi Mungu achigalusa katika miongoni mwa watu waja ambao wabuire katika mwezi ambao wa Ramadhani. Naho chilombeze Mwenyezi Mungu anachibuza naho achitogoere mbwani, achitogoere Ramadhani yetu, kwani hachimanyize ina ya kwamba Ramadhani yetu naitogolo. Wengi ambao wakufunga katika mwezi wa Ramadhani wagauka somu zao hawakufaidika nao ila isipokuwa ni sala. Ingaiva Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambe, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atish, na uone wantu wengi ambao wakufunga saumu yao haikuwafaidisha chintu chituhu ila isipokuwa ni kusinda na mbwani na nshiru na sala. Mwenyezi Mungu suma achigaluse miongoni mwa wantu waja ambao wafungire saumu zao niweza gauka mbwani ni nshiru ambao na sala. Katika maandalizi matu ambao kungo ujiandae ndugu yangu Muislamu, ambacho kungo chijiandae chiwe ndugu zangu Waislamu, ni kulombeza msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msamaha ni jambo ambao dikungigwa wakati wose mtu hadi jamani, sawasawa igaluke ni katika mwezi wa Ramadhani ama igaluke ni kwese katika mwezi wa Ramadhani, lakini maadamu chikuelekea katika mwezi ambao wa Ramadhani, chongigwambani chijiandae chibule katika nafsi zetu, chibule katika mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa nafsi zetu ya kwamba yani ni safi, hali ya kuwa uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wedi, hali ya kuwa uhusiano wetu chuwe na wandugu zetu na wazazi wetu na Waislamu kwa ujumla, ya kwamba uhusania wetu mbwani ni wedi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadisi ambayo hokerwa ni Zirr ibn al-Mazani agamba ni ya kwamba kana Rasulullah sallam yastaghfirullah fi yawmin akthara min 100 marra. Mtume Muhammad sallam nakalombeza msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku zaidi ambayo ya mara mbokolo, amlombeza Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Yuno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake ambaye ayajamanye nayo ambaye akunga ayajamanye. Fa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalamisha kwamba mwe janna na kingire mwe janna na jannatul firdaus na kingire katika janna ambayo ya a'la, janna ambayo ya mitume. Lakini pamoja na hivyo alombeza msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mie na wewe ambayo hachikudaa kugaluka ya kwamba bila madhambi, kullu ibnu adam khata, kwa kila binadamu ambaye ni mkoseaji chamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhusiano wetu na hagati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siwedimale. Baadhi yetu ya kwamba hachimanyize sala ila sipokuwa ni mwezi wa Ramadhani, hachimanyize kujamanya khairi ila sipokuwa ni mwezi wa Ramadhani, madhambi aina nyingi ambao chena nao. Uno ni wakati ambao wakuya kwa Mwenyezi Mungu chijamanye mbani uhusania wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chitenembani chiujamanye ugaukeni wedi. Kadhalika pia chisinye hagati hetu na ndugu zetu ambao Waislamu, chidaye kujamanya uhusiano wetu hagati yetu chuo na Mwenyezi na ndugu zetu Waislamu chuguse mbani ni uhusiano wedi na chilombezane misamaha alaka zetu chidahe kuzigauka mbwani. Sheitani simu akusindike niyo agauka ya kwamba ukaona kwamba ni mjibali. Kuna baadhi yetu ya kwamba waona afadhali akingire momoto kuliko mlomo wake ulawe mbwani msamaha. Na kwa kila mwenga mgati wetu chaona kwamba kwa kila mwenga ni yeye ana haki zaidi, akosewe agamba mimi sikosewa, akosee agamba yeye kakosewa.
Kwa hivyo nyani ambaye akosewe hali ya kuwa kwa kile umwenga aona kwamba yeye ni atenembwa ni akosewe, ni vedi chidahe kuya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza chitendembani chichumize uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, kaidi chichumize uhusiano wetu hagati hetu na wandugu zetu na wazazi wetu, chidahe na Waislamu ambao wetu chutendembani uhusiano huo, chijiandae kwa ajili ya Ramadhani. Chikiweza kubula katika mwezi wa Ramadhani, basi chishughulike na mbwani na ibada. Ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi ambao kungo ujiandae kwa ajili ya Ramadhani, udae kupata muda ambao hagati yako wewe na familia yako na wazana wako, udae kugauka mbwani wikale nao hasi, uwakumbushe kwamba mbuli gani wakumba wakunga watenembani wajiandae, ni mwezi gani ambao ukukabili na fadhila zake, ili wazana wako wadae kugeuka mbwani, wadae kugeuka na maandalizi, na mkazi ama mgosi wadae kugeuka na maandalizi. Kwani wengi wetu mara nyingi sana Ramadhani na karibia, chintu cha kwanza tikutiarisha kwamba ni hande gani ambao chikungaize chije, ni kinywaji cha aina gani, basi cha kugula makande kwa waja ambao china uwezo ba cha kugula makande niyo chamemeza munyumba cha ugarusa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wakuja hande na kunywa vinyaji aina tofauti tofauti, na baadhi yetu chadiandaa kwa kugona, yani umsi mwalagulo, basi kabula ya mashigauke mbani chikajamanya misezigo, baadhi yetu kwa kujamanya malado na majara na makarata cha ugausa ni mwezi ambao wa msezigo. Ndugu yangu Muislamu, ni fursa nkulu kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubuza udahe kujamanya kheri kuliko kwa kuandaa mbwani ya makande. Mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, wahitaji maandalizi kwamba kwa kulava sadaka usinyi wantu waje ambao hana uwezo. Kuna baadhi ya wantu ya kwamba yani wao hawamanyizi ya kwamba nchintu gani ambao wakunga katenembani wakafuturi. Kwa hivyo ni thawabu ambao hulu kabisa. Mtume sallam agamba man aftara saiman kana lahu ajruhu, yoyose ambaye namfuturisha ambaye mhuja afungire, basi nagauke ana thawabu sawa sawa na thawabu za mhuja ambaye atenembani afungire. Kwa hivyo simujifikirie nafsi yako wewe uchedu katika chindu hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingire, ana sababu ambaye akuingire weyao ambao hawanyimire. Ndugu yangu Muislamu, sio kwa sababu Mnungu kwa kutogola sana mali wasinye wanduguzo ambao walekire kunyuma hali ya kuwa wana shida, ambao hawamanyize ya kwamba Ramadhani yao waunga waifuturie wanga wafuturie vihi. Wasinye wazazi wako ambao walekire kunyuma, wasinye ya kwamba majirani zako na wambuya zao ambao walekire kukunyuma, utenemba ni uwasaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wasinye Waislamu kwa ujumla wose katika mbani, katika kona zose ambazo za ardhi yano na maandalizi ambayo chungwa chitenembani chijiandae. Je, usinye ni ibada gani ambao weye haukaijamanyaga kabla Ramadhani, hausevi waelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni mbuli gani ambao kungo ukaijamanyi? Kazi zako zigaruse na bana bajeti ya kwamba ugauke na kwamba weye una timetable ambao wakati hunu na njamanye katika dunia yangu na wakati hunu na njamanye mbani akhira yangu. Wavere simuchigalukia kwamba nyuwe kazi yenu ni kukala katika maziko na kupika na shahande, kwani hiyo siyo kusudio ambao da Ramadhani. Ma Ramadhani ni mwezi ambao wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiandaa katika kutenamba ni kujamanya mema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sina budi kwa machache hayo kwa kumlombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.